Mjambo na karibuni tena watazamaji, ili tuendelee na uchanganuzi wa habari zetu za kisiasa vile ambavyo zinaendelea kujiri hapa nchini Kenya. Na watazamaji, mambo yanazidi kuchemka ndani ya ODM, tofauti zinaendelea kushuhudiwa, na kama kuna kiongozi ndani ya ODM ambayo yuko na kipindi kigumu na wakati mgumu kuhakikisha kwamba hii ODM inasalia kuwa kitu kimoja, ni kinara wa ODM sasa hivi Oburu Odinga. Baada ya Raila Amolo Odinga, watazamaji wangu, kuiaga dunia, haijakuwa rahisi kwa Oburu Odinga kuiongoza hii ODM, na mbinu zake za uongozi zinaonekana kuendelea kuigawanya hii ODM badala ya kuleta umoja na kuhakikisha kwamba ODM inaongoza, ndiposa iweze kuwa na ile nguvu ama ile power ya kuzungumza na William Samoei Ruto kabla ya uchaguzi ujao wa mwaka wa 2027. Kwa mara nyingine siku ya leo viongozi wa ODM wakiongozwa na Oburu Odinga pamoja na Gladys Wanga walikuwa wameingia ground kule Migori County katika ziara zao za kisiasa, kuendelea kuzungumza na wananchi, kuendelea kuchukua maoni kutoka kwa wananchi vile ambavyo wanastahili kufanya kabla ya kujiunga na William Samoei Ruto kwa coalition tunapoelekea kwenye uchaguzi ujao mwaka wa 2027. Kabla ziendelea kuwafahamisha zaidi watazamaji wangu yale ambayo yamemkumba Oburu Odinga pamoja na wenzake kule Migori County siku ya leo, na kuomba uweze kulike hii video na pia uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics, ndiposa ukuwe kwanza kuzipata habari punde tu zinapotendeka. Na mtazamaji, mambo yanazidi kuharibika ndani ya ODM. Ile ODM ambayo tulikuwa tumeizoea, ODM ya kusimama na wananchi, ODM ya kusikiza ground, ni ODM tofauti na ile ambayo inaongozwa sasa hivi na Oburu Odinga. Hii ODM, watazamaji wangu, inaendelea kupoteza wafuasi na badala yake supporters wengi, asilimia zaidi ya 50 ya supporter wa ODM sasa hivi wamehamia kwenye upande wa kina Edwin Sifuna, Babu Owino pamoja na James Orengo. Ukilinganisha vile ambavyo hii mikutano imekuwa ikifanyika kwenye upande wa ODM wa Oburu Odinga na ODM ya Edwin Sifuna, hauhitaji kuambiwa ni wapi ambapo wananchi wako wengi, ni wapi ambapo tunaona uwepo wa Raila Amolo Odinga. Huyu Oburu Odinga, watazamaji wangu, sio mara moja na sio mara mbili amekuwa akikumbana na changamoto pale ground za kukua heckled, anaimbiwa Ruto must go, anaimbiwa one term. Kwa mfano kule Mombasa, yao ni masaibu ambayo viongozi wake walikumbana nayo. Unaona wananchi wanawaheko kabisa. Pia vile vile kule maeneo ya Siaya County kuna vuta ni kuvuta ambazo zilishuhudiwa, ukaona wananchi wanavuruga mkutano, viongozi hawapewi nafasi ya kuzungumza, wanakuwa heckled. Na kwa hivyo mambo kama haya yataendelea kufanyika kama Oburu Odinga ataamua kufanya coalition na William Samoei Ruto na hii ODM ya Team Two Term ambayo inaongozwa na hawa viongozi, wengi wao wakiwemo mawaziri ambao wako ndani ya serikali ya William Samoei Ruto. Nataka nikupeleke ground mtazamaji wangu uweze kujionea vile ambavyo hali imekuwa siku ya leo. Je, kweli huyu Oburu Odinga anaweza kuiongoza hii ODM mahali ambapo ni pazuri, mahali ambapo wananchi wanataka kwenye uchaguzi ujao, ama yeye atafuata tu vile ambavyo viongozi wengi pale ndani ya ODM sasa hivi wanataka kufanya coalition na William Samoei Ruto, na hivyo ndivyo itakuwa imemalizika. Hebu jionee watazamaji wangu vile ambavyo hali imekuwa siku ya leo kule Migori County, wakati hawa viongozi wa ODM wa team Two Term walikuwa wameingia ground kwa mara nyingine kuendelea na ziara zao za Linda Ground. Kabla sijakuwekea video mtazamaji wangu, na kukumbusha tena uweze kujiunga nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizo habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
How about when it comes, the real one, the negotiations? The negotiations will come and they will go. And we are going to have our NDC. These people have been saying that Oburu is illegitimate because he was not confirmed by NDC. We have called NDC on 27th of this month, and we are inviting them to come. And if they have anything that they want to say, let them tell the people of Kenya through our NDC there. And we shall meet them there. We are going to meet them there. And those who are delegates, are you going to give me the leadership of the party? Ere joma oyie kane Raila oweya ne an e leader mar party.
Ne ok ang'eyo, ne ok akwayo. To osemiya tabeti gi siandana ariyo. Ere joma oyie ni mondo adhi nyime? Niendelee au nisiendelee? Endelee au nisiendelee? Basi mimi nitaendelea kwa sababu nyinyi mmenipatia idhini, you have given me the support, and we are going to conclude many of our things on 27th of January. Now, the issue of a 10-point agenda. Our brothers are misunderstanding or the meaning of 10-point agenda. They are saying that when it comes to 7th of March, that that is going to be the divorce of ODM and UDA. I'm telling them that that will not happen, and it is no to them. It will not happen. It will not happen. Because ODM is marking its first anniversary of cooperation with UDA. And that is the significance of the 7th. It is not the report of the interim committee supervising the implementation of 10-point agenda.
Na watazamaji, kama vile ambavyo mmeweza kujionea, hivyo ndivyo hali inaendelea kushuhudiwa sasa hivi ndani ya ODM. Hii ni ODM ambayo watazamaji wangu ilishirikiana na William Samoei Ruto kumimpeach aliyekuwa naibu wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua, na lile jambo ambalo lilishinikiza serikali ama wabunge kumimpeach Rigathi Gachagua ni kuendelea kutaka eneo la Mlima Kenya lifaidike zaidi na liendelee kupewa nafasi zaidi ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Vile vile tu ambavyo hii ODM imeanza kudai sasa hivi inataka power, inataka kupewa share yake kwa serikali. So unaona watazamaji wangu, hii ODM haina tofauti na vile ambavyo Rigathi Gachagua alikuwa anatetea watu wa Mlima Kenya. Sasa ndiposa wafanye coalition kama tu vile ambavyo wanasukuma kupata hiki kiti cha unaibu wa rais, ni lazima William Samoei Ruto awasikize. Je, wataendelea kunufaika na hizo nafasi za mawaziri ama ni nafasi gani kubwa ambazo watazipata endapo wataamua kufanya coalition na William Samoei Ruto? Kwa kweli watazamaji wangu, kuna mambo mengi ambayo tunayatarajia kufanyika kabla ya mwaka wa 2027 ndani ya ODM, lakini kile ambacho tunahofia ni ODM ikufe kabisa, kwa sababu kulingana na vile hali ilivyo sasa hivi, ODM chama ambacho kimechukua miaka mingi kutengeneza jina, chama ambacho kimekuwa na wananchi na kuwasikiza wananchi, kuwatetea wananchi, huenda kikaisha chini ya mwaka mmoja, na hata baada ya 2027 huenda hiki chama cha ODM hakitakuwa strong, hakitakuwa na umoja na wala hakitakuwa kinasikika mahali popote pale. Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment watazamaji wangu kuhusiana na vile ambavyo Oburu Odinga anaiongoza hii ODM sasa hivi. Unaona kweli ODM atatukomboa kweli? ODM atakomboa Wakenya kutokana na uongozi mbaya hapa nchini Kenya chini ya serikali ya Kenya Kwanza? Na pale mwaka wa 2027 unaona kweli Oburu Odinga anastahili kusimamisha ODM kivyake ama wanastahili kufanya coalition na William Samoei Ruto? Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment watazamaji wangu, na kabla sijatamatisha nawakumbusha tena muweze kusubscribe hapa BM Daily Politics, muweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizo habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.